What's up, my people? Once again, welcome back to C.E.O RYAN TV. And if you are a new member, manze, remember to subscribe pale chini, piga like ndio usikose any of my content. So guys, during graduations ya kole ama kampo, watu wanga wako happy, wengine wako happy kuwa kwanza kuachieve maybe kwenda university na kugraduate. Wengine like hao ndio huwa ni wa kwanza kwa familia zao kugraduate. So people wanakuanga tu happy, but life after graduation ndio upiganga wase wengi chenga sana. So utapata a lot of people maybe wakimaliza hivyo hawana plan, wanaenda back to shags, wenye wanaenda ushago wanaenda, then wale wenye walikuwa wajanja kiasi, maybe walikuwa wameset biashara kiasi, wataendelea na biz zao. Then wale wenye wako na godfather, wako na familia fiti yenye iko na connection, of course watapata job immediately tu mkimaliza kampo hivi, msee ashajisota kwa mboka. Hadi wengine maybe walikuanga mboka wakikuja class, so hawana issue yote. But kuna huu msee mwenye home kwao ni yeye wanamtegemea. Huu msee ametoka ocha place fulani yenye hata jina ni funny hata haijulikani. So huu msee familia yake inamtegemea, hana msee yote mwenye anaweza msupport, hana job. Then wazazi wameinvest kwake sana. Imagine kusomesha mtoto from nursery to campus, then akuja graduate, ana job. Umeuza shamba, umeuza everything, mifugo, then huyu mtoi hana job. Mzazi wanga ana feel frustrated mbaya. Aya, achana na mzazi, mwanafunzi mwenyewe ama the graduate mwenyewe anakuanga like life yake tu anataka tu kuachieve something, cause main goal yake, main dream yake ya kwenda shule ama kusoma mpaka shule ilikuwa ni kupata job. But in our country Kenya right now hakuna jobs, so the only way kuwa na job maybe ni ucreate your own job. But again, kucreate hiyo job, capital unatoa wapi? Remember, huu ni mse broke, mse ana anything, ana hata kupata 5 bob per day ni issue. Ni mse ana survive tu, cause ukisema naishi hawezi ishi bila do. So huyu ni mse ana survive maybe kwa madeni, anaombaomba mabeshte au namsupport, but life huanga ni tough. So hao watu life inawapelekanga wakakuona hadi wengine inafika mahali msee ametafuta job everywhere, ana quit, ana give up na life cause ametry every means possible. Then ikafika place yenye ameona ai, siwezi endelea, ni heri ni quit. And mostly ukiangalia hao wasee sana ni wasee wenye wako sharp. Hao ndio wasee ukienda back in universities ni wasee wamepata first class, ni wasee wenye like masomo kitabu nao ni hivi tu, ni wasee wa sharp kabisa. But kuna school of life. School of life ukileta hiyo na first class kidogo haziingianangi, cause huu msee ni book smart, yes, but ikifika kwa street hayuko kabisa at all at all. But kuna huu msee mwingine kwa class alikuanga advance, naweza sema hivyo, like si chepe, ashiki vitu haraka. But huu msee akitoka huku nje kwa streets ni msee mwingine msmart sana, ni msee ata secure job ama atatengeneza kazi yake haraka haraka hapo. Then utapata after some years after graduation, utapata huu msee mwenye alikuanga ni slow learner kiasi kwa daro, yeye ndiye ametengeneza companies, so anaanza kuemploy hawa wasee wenye walikuanga machepe, like wasee wa first class. Sasa hawa wasee ndio wanawork kwa kampuni yake kama managers, cause hao ndio wanajua kama ni hesabu ya doo, hao ndio wanajua. Of course kila mtu anajuanga doo, na hakuna mtu keen sana kwa pesa kama mtu mwenye alikuanga ashiki anything shule. Akikuja kwa real life na doo anakuanga sharp sana. So life after campus huanga ina humble wasee wengi sana, and it's better.
Kama uko shule ama somewhere na unaniwatch, maybe uko campus, it's better kujipanga mapema 'cause life huku nje si vile watu wanga wana expect. I know kuna ule mtu tu mwenye maybe ashapromisiwa maybe na uncle yake, ukimaliza shule, oh, nitakupa kazi, but inafikanga time yenye ukimalizanga tu shule hivi, after graduation, after happiness imeisha, au si hata simu zako hushiki, like they are nowhere to be found. And hii ndio kitu wanga inaleta frustration sana kwa watu, na watu wanaona tu wa give up, yet una give up and still you are young, you can do something on your own. Imagine ku give up ukiwa 24 ama 25, like you are still young. Ni uliturn tu 18 years maybe juzi, hata miaka 7 ijaisha ama 10, then unataka ku give up. No. So imagine wazazi wako wange give up. And mostly people wenye wanakujanga campus utapata wengi wanatoka kwa zile poor backgrounds. So imagine poor backgrounds, mzae ame sacrifice a lot, amekusomesha wewe, na alikuwa maybe ananga kazi, anaokotokota do huku na huku, amesacrifice, amekupeleka shule, alafu then u give up. Hiyo ni kitu hai make sense at all at all. So the best thing ni kujipanga tu, then life iko na step yake na kila msee ako tu na destiny yake fiti. Cha maana ni consistency na I think put God mbele kwa kila kitu unafanya, then everything itakuwa okay, kila kitu itakuwa okay. But wenye wako shule, I think ni lazima tu walearn mapema. In Kenya kuna jobs, so zile minds wako nazo unaweza fanya, unaweza start anything, unaweza start anything na hiyo place uko na itawork. I'm sure itawork. So people should not be lazy, people should work hard. Hata ukue kwenyu, like kwenyu mnatoka familia yenye haina anything, still you can change and be a better person, au sio? Majamaa, remember to comment, like and share for my next video. See you.